Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. E bwana, Simba Sports Club siku ya leo ndiyo siku ambayo wanatangaza ubingwa wao. Kama Simba Sports Club itasale sale yoyote ile itakuwa tayari ni bingwa. Sasa kitu hiki ambacho kinawafanya mashabiki, viongozi wa Simba kuwa na uhakika kwamba hata kama wakifungwa basi hata Yanga pia hawezi kuzifikia pointi zao 78, kwa sababu hata Yanga pia naye atafungwa kutokana na mwenendo wake. Lakini shida ya mashabiki, viongozi, wachezaji ni kutangaza ubingwa kwenye mchezo dhidi ya Prisons. Sasa kama unavyoelewa, msemaji wa mabingwa wa nchi Haji Sunday Manara, Haji Sunday Manara huwa na vikorombwezo vingi pale timu ambapo inakaribia kufanya kitu muhimu, kitu ambacho kinawapa furaha mashabiki, wachezaji pamoja na yeye mwenyewe, basi huwa analeta mbwembwe nyingi, na leo ameleta mbwembwe nyingi. Tunakumbuka kwamba wiki iliyopita hakuwepo mkoani Mbeya Haji Sunday Manara. Sasa baada ya kusikia kwamba Simba inahitaji pointi moja tu ili iweze kunyakua ubingwa huyo kutoka Dar es Salaam mpaka Mbeya kuweza kushuhudia mpambano huo ambao utawafanya waweze kubeba ubingwa. Yeye amesema kwamba anakuja Mbeya kubeba ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, na amezungumza kwamba Simba Sports Club itabeba ubingwa mara 10 mfululizo. Sasa na hizi hapa ni mbwembwe ambazo amezileta Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram. Posti yake kwanza kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika Haji Sunday Manara: asanteni wana Mbeya, nishaingia katika jiji lenu, kesho tuna jambo letu huku na kadhalika. Ukipiga picha lazima uweke ua pembeni. Lakini naibu spika Tulia Ackson akaposti kwamba Haji Sunday Manara karibu. Haji Manara akajibu kwamba asante boss and thanks boss. Sasa baada ya hapo Haji Sunday Manara hakuweza kuishi hapo, akaishukuru serikali kwa mbwembwe zake zile ambazo bado anakuwa na uhakika zaidi ya kunyakua ubingwa kwa siku ya leo. Akaandika tena, tuishukuru serikali yetu sikivu kwa kuruhusu mashabiki kuingia uwanjani Mbeya. Mategemeo yetu ni kuona masharti yaliyowekwa yanazingatiwa. You know what? Tunahitaji only one point kuchukua ubingwa wetu, ingawa sisi tunahitaji ushindi zaidi. Inshallah itakuwa tu. Hayo ni maneno ya Haji Sunday Manara D Boss. Ana mbwembwe kweli kweli huyu, na anawahakikishia wana Simba kwamba leo ni siku ambayo Simba inatangaza ubingwa mkoani Mbeya. Hizo zote ni Haji Sunday Manara. Anasema kwamba mashabiki wote mliopo Mbeya mjisogeze kwa ajili ya kupokea ubingwa, alafu mnakuja na ua lenu pembeni. Hizo ni mbwembwe za Haji Sunday Manara. Jina langu naitwa Chicharito Jeyara na hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe kama bado hujasubscribe ili uwe mmoja ya wanafamilia na uendelee kupata taarifa za kimichezo zenye ubora zaidi. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine.